Unataka kujua? Nisikilize wewe jogo. Ikitokea siku nyingine, mara nyingine, muda mwingine, saa nyingine unafuatilia maisha yangu, nitakufunga. Nitakufunga. Kama ulivyokusikia makufuli, mimi ni mafunguo. Unanikoseshaje raha ndani ya nyumba yangu? Wewe kaa makini sana, kaa mbali na mimi. Huwezi kunitafutia namna ya kuishi wala kunichagulia maisha ya kuishi.
Warda, kalete chumvi, maana chumvi kwenye mboga ndogo sana. Kalete chumvi.
Amechoka. Amefuata mwenyewe.
Halafu hii tabia kukaa na vijakazi mezani tunakula imeanza lini? Warda, nyanyua sahani lako jikoni, sitaki kuona hapa dakika 2.
Endelea kula sawa? Kula.
Tunashukuru kutupokea. Nafikiri kama tulivyozungumza hapo awali, jambo letu lipo serious. Kwa hiyo tukaona leo tufike kwa ajili ya kuendeleza ule mkakati ambao tulikuwa tupo nao. Mimi nafikiri kupoteza muda ucheki kwanza kinachoendelea hapa.
Hamna shida. Naambiwa siku zote muungano ni mzuri sana.
Sawa sawa.
Sawa, nimeielewa. Hamna tatizo lolote. Ni kuungana, ila tu ni mwenzangu hayupo. Yuko honeymoon.
Ah, wow, sawa. Sawa sawa.
Kaamua kuongeza majukumu.
Ah, jambo nzuri. Jambo nzuri. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhusu hili wala msijali.
Yule kijana hapo getini ameshapewa chakula? Warda. Warda.
Be.
Mlinzi kapewa chakula?
Wacha hiyo ndizi. Rudisha kwenye sahani.
Weka ndizi.
Tushirikiane.
Sawa. Haina tatizo. Haina tatizo, maana hili swala kama tulivyosema hapo awali tupo nalo serious.
Hamna shida.
Tupo nalo serious sana.
Sawa.
Na nafikiri mkae mtazame, mtakapokuwa mko tayari mtatujuza, kwa sababu sisi tuko tayari kusubiria.
Hamna tatizo lolote. Ndio maana nimekwambia yani maeneo ni mengi, yani michikichi ni mingi, umeona?
Sawa.
Kwa hiyo yani nitawapekeni hadi yani msiwe na tatizo la aina yoyote ile.
Sawa, mimi nafikiri hakuna shida kwa sababu tayari tumejitoa kwa hili, pia tuko tayari kuendelea kusubiria. Nafikiri akija mkishakamilisha masuala yenu yote, mkitupa taarifa tutarudi tena. Sijui wenzangu mna la kuongea hapo.
Yes, asante sana. Tunashukuru sana kwa kutupokea vizuri na tunashukuru tena. Yes, kingine ni kwamba tunashukuru sana uwepo wenu kuonana tena. Yeah, kwa sababu kitu ambacho tunataka kwenda kukifanya sasa hivi ni kitu kikubwa.
Kabisa.
Yeah, tunakwenda kufanya kitu kikubwa na mabadiliko lazima yatakuwepo. Kwa hiyo tunashukuru kwa uaminifu wenu kwetu, jambo jema sana. Hivyo ningependa kumkaribisha katibu wetu mkuu wa masoko aweze kutuwakilisha vizuri.
Ya, nafurahi sana tutakuwa pamoja kujenga kampuni, tutafanya marketing, tutashirikiana kwa kila jambo.
Wala usijali.
Asante sana.
Basi tukushukuru.
Haya, hamna tatizo lolote.
Tukushukuru sana. Nafikiri jambo muhimu ni kusubiria wakati sasa ufike. Lakini pia niulize kitu. Maheka labda kuanzia 700 1000 kwa kuwa napatikana pasina shida.
Yaani yapo.
Vizuri. Vizuri, nimefurahi kusikia hilo.
Yaani mmefika hapa ni kila kitu.
Hakuna tatizo kabisa. Basi haina shida.
Mume wangu, usiku umeenda sana, njoo tulale. Kama ni kazi yako, hata kesho naweza kumalizia. Mume wangu, usiku umeenda sana, ona saa sasa hivi saa 7. Njoo tulale basi mume wangu. Mume wangu.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nakuhitaji mume wangu. Mume wangu, naongea na wewe.
Unanihitaji kama nani?
Mimi kama mkeo.
Una hakika bwana?
Mbona kama sikuelewi?
Uliwahi kusikia wapi toka uzaliwe wewe? Hata kwenye vitabu tu mwanamke anaolewa milioni 50? Wapi toka uzaliwe wewe uliwahi kusikia mwanamke kaolewa milioni 50? Wapi?
Hajalishi milioni 50 au milioni 100 au milioni 10. Mimi ni mkeo. Na wewe unaitambua. Kwa nini umekuwa hivyo sasa hivi?
Mimi nilitoa hela nikijua namchukua mfanyakazi. Kwa subiri majukumu yako, ukipewa utawajibika, sawa?
Ulitoka jua unachukua mfanyakazi. Kwa hiyo inamaanisha mimi ni mfanyakazi na sio mke.